Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, niwakaribisheni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kuweza kumtuliza mwenzako katika ndoa ama katika mahaba. Hii ni limbwata, wenyewe nakwambia hivyo kwenye lugha ambayo imezoeleka, lakini hii ni ziyadatul mahabba, sawa, wal mawadda. Hii inatumika kuongeza mtu mapenzi ama mawada, yale mapenzi zaidi. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kuta ndoa yako unaona na yumba yumba, ukipanga hichi ya muelewani hivi, kila mmoja na lake, kitandani mara watu wanne mzima, simu, laptop, wewe mkeo, sijui mumeo. Kwa hiyo unaweza kushangaa mambo kama hivyo. Sometimes unataka ubize, lakini wapo watu ambao kidogo zile kasi za kukuhitaji ama zile kasi za mapenzi wakana zimepungua. Sometimes inawezekana mmeingia mtu kwenye kikwazo ama mligombana ama mlipitia shida yoyote, lakini mwisho wa siku ukuta inaenda hivyo. Wengine ndo maradhi, mtu afika wakati unapotelea mbali bwana, mradi tu mke wangu, mradi mume wangu, hivyo hivyo. Kwa hiyo unahitaji mtu akupende zaidi, unahitaji mtu azidi na mahaba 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 zaidi na wewe. Kwa hiyo nini cha kufanya? Nitakuelekeza njia ndogo kabisa, sawa sawa. Wazalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa man qara ala tamri au sukari thamana fi sa'ati sa'ida, sawa sawa. Wa at'ama lima yasha haba haban shadida wa aqra 72 marra fahuwa mujarrabu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu wengi wanapenda kuvitumia ama ni mashehe wengi wanapenda kuvitumia katika kusaidia ndoa za watu ambazo zenye migogoro, zile ndoa zenye mitihani mitihani, hasa ndoa za leo. Unaweza kushangaa mtu siku mbili siku tatu, mtu kila mmoja na lake, ndoa inaenda inavunjika, mtu bila sababu ya msingi mtu anatoa taraka bila hivi, basi kama vipi kila mmoja na lake. Yani ni mambo ambayo yanafanana na hivyo. Kwa hiyo leo kama mimi kama mwalimu nikaona niwasaidieni na nyinyi ambao unahitaji kufanya dua mbalimbali ama kufanya njia ambazo za rahisi tu lakini zenye maajabu ama miujiza mizito, basi utaitumia hii aya ambayo inasema, ipo katika sura Yasin, inasema wadhalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakuluni. Hii ni aya 72 katika sura Yasin. Kwa hiyo isome hiyo aya ama kaichukue hiyo aya, chukua tende sawa sawa, akasema mankara ala tamri au sukari, sawa sawa, usomee katika tende ama sukari, sawa sawa, yani kitu kitamu kitamu. Kisha ukishamaliza kusomea, weka nia yako. Labda mtu labda mwenzako ana kitu fulani unataka au mkiongea naye kuelewe, ama mkipanga jambo basi lifikie mnaelewana. Unajua kuna mtu mwingine kila unachomwelekeza haelewi, apange yeye. Unakuta kuna wanawake tu ambao unakuta kila jambo ukimwelekeza hataki. Mimi sitaki, nishakwambia baba fulani sitaki. Au mwingine unamwambia hivi fanya hivi fanya vile, basi wewe unaona kwako ni shida. Kwa hiyo nini cha kufanya? Chukua tende ama sukari, somea hiyo haya mara 72, sawa sawa, 72 mara, uisomee mara 72, aya yenyewe 72 na usomee mara hiyo hiyo 72, utakuona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini usikalili, sio kila ugaamba labda aya ya kwanza usomee mara moja hiyo hiyo, no. Hii aya ndo mizani yake hiyo 72 na 72. Kwa hiyo katika mapenzi inaingiana na hivyo. Kwa hiyo utaisomea hii aya ya 72 katika sura Yasin katika tende ama sukari. Kama tende unasomea umeshika hivi, wadhalna lahum fi harakum wa min yakurun wadhalna lahum fi harakum wa yakurun. Utaisoma hiyo mara 72, kisha ukimaliza mara 72 weka nia, sema we fulani bin fulani, kwanza sasa hivi nataka mapenzi yako mahaba yako yote nipe mimi. Unachokitafuta basi unipe. Kama ulipanga kunisaliti basi kuanzia sasa hivi wanawake wote ama sijui kama wanaume wote sio wanawake wote waone kwako sio maana sijui na hivi na hivi. Ina maana wewe ambao vile ni yako unavyokusudia, kama ulimkosoa kama kwanza sasa hivi naomba uniamini, unizidishe upendo, unisamee, kama tuishi zaidi ya zamani, mapenzi yawe na radha na upendo zaidi na zaidi na zaidi. Ukimpa kila jambo lako limeisha. Hii hata kama kuna wale wazee wanakuambia unataka kumua mtu fulani, unaweza kumpa hata juisi akanywa, unaweza kumpa hata tende akanywa, au unaweza kumpa hata sukari akala, okay sawa. Au hii haya vile vile unaenda kama kuna mtu unakuta kwenye familia watu hawakupendi. Mfano unaweza kana umeolewa kwenye familia fulani hawakupendi. Ama wewe unataka umeoa sehemu fulani lakini hawakuelewi, yani kama familia. Unashangaa umependana wewe na mpenzi wako tu ama wewe na huyo mke wako. Kwa hiyo unaweza ukachukua labda asali nani, unaweza ukachukua hiyo sukari ukaisomea hiyo haya.
Kisha weka nia yako, sema baba mama mimi wanipende. Kuna watu wengine hata kuna familia zao wanaishi na kipato lakini hawapendi hata kusaidiwa, hawasaidiwi. Kwa hiyo nini cha kufanya wewe? Chukua hiyo aya, isomee, tia kwenye sukari, toa kama sadaka au apelekee tu pale, ah bana mzee mimi nimekuleteni basi kama zawadi. Unajiongeza nao, unaweza kuweka vitu vingine ili mradi tu kiwezekane kile kitu kiliwe bila shaka, kwa sababu unaweza kana mtu tangu umeoa una miaka 15 hujai kupeleka hata chumvi, hujai kupeleka kitu chochote, salamu tu kwa tochi. Unaweza kupeleka sukari toka imwaga vile vile. Kwa hiyo tengeneza mazingira ambayo watakuamini, utachukua kile kitu chako, utakwenda pale, inshallah mambo yatakwenda kwa mazuri. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadu Online TV. Hii ni dua mujarabu sana. Tusifanye kwa wanawake za watu wala tusifanye kwa wanaume za watu. Ufanya jambo kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sio hali kwamba wewe umejifunza ndio unijipelekeshe tu. Sawa. Huko siko katika malengo ya hizi elimu. Hizi elimu zimekuja kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenye matatizo, kukusaidia wewe mwenye mitihani, wewe mwenye shida. Kuna watu leo wana ndoa zao lakini ndoa zimeteteleka. Kuna watu leo wana waume zao lakini hawajui wanafanya kazi gani, wanaishije. Mtu mwanaume akija pale ashiki, hamna kubaliki, yani hamna chochote. Mawasiliano ya aina yoyote hamna. Kwa hiyo zile ni shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga ndoa litaskunu ilaiya, watu waweze kutulia. Kwa unapokuta hamna utulivu, ndio watu wakajua kumbe ziko njia Mwenyezi Mungu amewekeza hizi na hizi na hizi, ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa uwezo kwa bei nafuu sana. Sasa hivi nakuta vitabu vingi sana kwa ofa. Hivyo mimi nikushauri kama wewe unapenda kujifunza zaidi, unapenda kufahamu mengi zaidi, kujua yale yaliyojificha zaidi, basi pata hivi vitabu vyangu kwa ofa kabisa. Lakini vitabu unaweza kuvipata kwa PDF ama kwa njia ya kawaida, utafika pale Dar es Salaam mpaka Dar es Salaam. Lakini unaweza ukanipigia mwenyewe namba zangu za simu 06555594. Vitabu kwa bei ya ofa unapata vinane kwa 150,000. Jamani, naombeni tukalili vinane kwa 150,000. Kitabu kimoja ni 30,000. Piga 30 mara 8 utakutana na hela nyingi nyingi hapo kama 240,000. Kwa hiyo vile vimetengenezwa, vimetolewa ofa zaidi ya 90,000. Kwa hiyo ofa ikiisha inshallah tutajua hapo nini vipi uende. Lakini kama hauna zaidi ya hicho kipato cha kupata hiyo zaidi, unaweza kupata elfu kwa chukua kimoja, kwa chukua viwili inshallah, na mambo mengine yatakwenda kuwa mazuri sana. Niwaambie ndugu zangu, kwa wale ambao hawajajiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwa namba zangu za simu hizo nilizokutajia hapo. Hii ni Nadu Online TV na mimi ni Mwalimu Libuka. Tujitahidi sana kusoma mambo mengi, tujitahidi sana kuhifadhi mambo mengi, ili mradi mimi na wewe tuweze kuokoka katika hii mitihani ya dunia na kesho akhera. Afwa minkum.